Waligani mtazamaji wa Wesport TV, karibu Jumatatu ya leo tarehe 14 nikiwa Clock Tower na Mikoi Kisugu kupiga naye nyingi stori zinazohusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Kumekuwa kuna mengi kadha wa kadha yanayoendelea hivi sasa huko, na Wisport hatujapata nafasi ya kuzungumza na Mikoi Kisugu, ingia toka zimekuwa nyingi, tumekuwa tukipishana. Lakini kwanza Mikoi Kisugu, mimi asubuhi ya leo ningependa kujua hali yako iko vipi leo. Ngoja niweke mic mezani ili uongee kwa uhuru zaidi. Hali yako iko vipi kaka Mikoi Kisugu?
Hali iko njema, hali iko njema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Japokuwa mafua kidogo yanasumbua, lakini yote kwa yote ni matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Unajua weekend ni kwa nje ya Dar es Salaam. Nilikuwa katika wilaya ya Mkuranga katika mkoa wa Pwani katika mambo ya shughuli, unajua ili kuweza kuchanganyika na jamii, lakini kimsingi kutokana na hali halisi mafua kidogo yanasumbua, lakini kikubwa nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Tumerejea kwenye jiji la Dar es Salaam, jiji ya Albert Chalamila, mkuu wa mkoa, moja katika watu ambao na appreciate sana kwa namna ambavyo walivyopambana kwenye kazi. Nimerejea nikiwa salama, kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah rabbil alamin.
Bana Mikoi Kisugu, yanayoendelea Simba Sports, nadhani wewe ni miongoni mwa watu ambao unayafuatilia kwa kina zaidi. Kwanza mi nianze kwa thank you ambazo zimetoka ndani ya Simba Sports. Pengine kwako ulikuwa unazitarajia thank you hizo kutoka kwa mapema zaidi, na kama ndivyo, unatarajia nini sasa katika dirisha kubwa la usajili?
Ya, kwanza lazima nikiri thank you kwamba nilikuwa nimetarajia sana. Nilikuwa nimetarajia sana kwa sababu huwa naamini siku zote kwamba mnapokwenda katika kipindi cha usajili kuna wachezaji wataingia, kuna wachezaji watatoka. Unajua kwenye football ni mchezo wa wazi sana, jinsi ambavyo watu wanaona ule mchezo unavyoendelea na namna ambavyo watu wanaona wachezaji wao. Kuna baadhi ya wachezaji hata kana kwamba Simba bado hawajatoa thank you kipindi kile, lakini baadhi ya mashabiki wao pia wamekwenda kwenye hisia zao za kuhisi kwamba fulani na fulani ataondoka. Kwa hiyo mimi thank you ambazo zinazotoka kwenye klabu ya Simba niliamini na niliamini kwamba lazima kuna baadhi ya wachezaji watatoka, kuna baadhi ya wachezaji lazima waingie, lakini lengo, nia na mazumuni, kuna namna ambavyo tunatengeneza Simba ilikuwa imara zaidi, ili kuna namna ambavyo mwakani tunarudi tukiwa na power kubwa. Naamini kwamba We Sport mtakuwa mashahidi mwaka huu kwa namna ambavyo tumepambana kwenye ligi ya NBC, tumechukua nafasi ya pili kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, tumekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo malengo ya Simba, target ya Simba kuiona mwakani inafanya vizuri zaidi, na isitoshe kwamba mwakani tunakwenda kushiriki kwenye mashindano ya Champions League. Ni mashindano makubwa katika upande wa vilabu kwenye bara la Afrika. Lazima tujue kwamba mashindano haya ya Champions League yanakuwa ni magumu zaidi, tofauti kidogo na mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo sisi kama tukiwa wawakilishi wa nchi mwakani kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa hiyo tunahitaji kwamba kujiimarisha zaidi ya mwaka jana namna ambavyo tulivyo. Mimi naamini kwamba Mwalimu Fadlu ametoa mapendekezo yake, kamati ya usajili kwanza nikiwa na Faraja, nimpongeze sana mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi ya ligi na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba kwa maana Mohamed Dewji amefanya marekebisho kwenye kamati ya usajili. Kuna maingizo mapya pale ameingia. Kuna namna ambavyo tunakwenda kufanya usajili uliokuwa bora ili kuona namna ambavyo mwakani tunakuwa bora zaidi.
Kwa matarajio yako ni usajili bora ndani ya kikosi cha Simba Sports?
Yes, matarajio yangu ni usajili bora na ukizungumza katika jambo la usajili huwa siku zote nakuwa na imani sana na management ya Simba hususan mwenyekiti wa bodi, kwa sababu ukiangalia mwaka jana sajili zetu, waandishi wa habari wengi baadhi yenu hamkutarajia na mlidharau kwa namna ambavyo tulivyofanya usajili, lakini kwa namna ambavyo timu yetu imeonyesha, nafikiri kila mmoja ameona tumefanya vizuri kwenye ligi ya NBC, japokuwa hatujachukua ubingwa, lakini tulitoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Unajua, ukizungumza Simba amefanya vizuri, kuna baadhi ya mashabiki wengi hawezi kuelewa. Mashabiki wengi wanaamini kwamba timu kufanya vizuri ni kwenda kuchukua mataji, ubingwa, sio?
Ubingwa.
Ni kweli kwamba kufanya vizuri kwenda kuchukua ubingwa, lakini pia hatua kwenye ligi pia ni vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia miaka miwili mitatu nyuma iliyopita Simba tulikuwa tunapata nafasi ya kuwakilisha nchi, lakini katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Lakini mwaka huu tumepata nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwangu mimi binafsi kama Kisugu naamini kwamba ni hatua kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mwakani tutarudi tukiwa bora zaidi.
Umempongeza Mohamed Dewji, mwenyekiti bodi ya wakurugenzi pale Simba Sports, lakini ndio huyo huyo ambapo wa baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba Sports wanazungumza bayana kutokupendezwa na mfumo uliopo ndani ya klabu ya Simba, wakilalamikia kamati ya usajili, lakini kubwa zaidi Likienda kwa Murtaza Mangungu. Kwa misimu ambayo amekuwepo ndani ya klabu ya Simba Sports au kwa miaka mtawalia, Simba haijafanikisha ahadi ya kile alichokiahidi yeye akiwa kama sehemu ya uongozi wa klabu ya Simba Sports. Hoja zao kwako unaona zina mashiko, na kama zina mashiko ipo haja ya kufanyiwa kazi hoja hizo?
Kwanza niseme kwamba kila mmoja yuko huru wa kutoa maoni yake. Na demokrasia hii ya vyombo vya habari, baada ya kuachiwa vyombo vya habari kwamba vimekuwa vingi sana, kwa hiyo kila mmoja ana haki ya kutoa maoni yake na kila mmoja ana haki ya kutoa mtazamo wake, aidha huo mtazamo sahihi au usiwe mtazamo sahihi. Sio vizuri, lakini mimi nafikiri kubwa jambo ambalo mimi naamini kwamba la kujifunza ni kuona namna ambavyo mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba tunakwenda kuisoma vizuri katiba yetu na tunabaki kujua mfumo halisi wa klabu yetu kwa namna ambavyo tunavyoendesha. Unajua shida si kutoa maoni, shida si kutoa mtizamo. Shida iliyopo, unajua mfumo sahihi wa klabu ya Simba kwa namna ambavyo unavyoendeshwa. Nilichogundua, wana Simba wengi hatujui mfumo sahihi wa klabu yetu inavyoendeshwa. Lakini niseme kwa ufupi tu, mfumo wa klabu ya Simba unaendeshwa kwa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Maana yake unapokwenda kuzungumza bodi, unakwenda kuzungumza zaidi ya watu 16 kwenye bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Bodi hii ya wakurugenzi wa klabu ya Simba inakwenda kusimamiwa na mwenyekiti wa bodi. Maana yake anakwenda kuwasimamia zaidi ya watu 16 ambao tunaita wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Kwenye hii bodi kuna mwenyekiti na kwenye hii bodi kuna makamu mwenyekiti. Jafet, tukiamini kwamba Simba mwaka huu imefeli, basi tuamini kwamba bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba imefeli. Tukiamini Simba imefeli, basi tuamini bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba imefeli. Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mimi naamini Simba haiendeshwi na mtu mmoja. Kwa hiyo moja, naheshimu sana mawazo ya watu. Pili, naheshimu sana mitazamo ya watu. Lakini kuna muda lazima turudi kwenye uhalisia. Jafeti, kinachotokea kwa mashabiki wa Simba, yawezekana tukawa tunaumia kwa sababu tumekosa ubingwa mara nne mfululizo. Lakini kinachoumiza zaidi kuona namna ambavyo Simba imefungwa mara 5 mfululizo na watani.
Na hilo limekuwa dukuduku.
Kwa hiyo hili ndio limekuwa na jambo ambalo linaleta sitofahamu. Lakini seme tu kupitia nyinyi WeSport, niwaombe sana mashabiki wa Simba na niwaombe sana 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 wanachama wa Simba. Slogan ya Simba inasema Simba nguvu. Ninachoamini kwa muda huu wa mwisho ambao niliouona, naamini dhahiri shahiri ile slogan ya Simba ya nguvu moja haipo.
Imekwenda wapi?
Imekwenda kwa sababu ya mitazamo ya watu baada ya kutofautiana, baada ya kusimama kwenye nguvu moja, kila mmoja anakwenda kutizama kwenye mtazamo wake. Tubaki kwenye mitazamo, lakini mwisho wa siku lazima turudi kwenye Simba nguvu moja.
Unaamini kwamba Mangungu hatoshi ndani ya klabu ya Simba?
Siamini, kwa sababu Mangungu ni mtu mmoja. Simba operate na mtu mmoja. Na ndio maana nimesema awali hapa Jafet, nimesema awali kwa sababu nimekujua Jafet unataka kwenda wapi.
Lakini aliyowekwa kwa dhamana ya wanachama ni Murtaza Mangungu pamoja na wajumbe wake.
Nimekujua Jafet ulikuwa unataka kwenda wapi.
Wapi?
Katiba ya Simba haitoi fursa mtu mmoja ndio anaoperate ndani ya Simba.
Nilichosema, mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba unaendeshwa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Wewe unaamini hilo?
Naliamini.
Sasa kama unaamini Simba ikifanya vizuri itakuwa imefanya vizuri mtu, imefanya vizuri bodi.
Uongozi mzima.
Simba ikifanya vibaya, Jafet, usini swali personal la mtu.
Uongozi mzima.
Niulize namna ambavyo ya Simba uendeshaji wake ukoje?
Lakini
Na Simba ikifanya vizuri nani apongezwe? Simba ikifanya vibaya nani apongezwe? Shida iliyopo waandishi wa habari ndio mnatengeneza sintofahamu kwenye Simba.
Kivipi?
Kwa sababu sijawahi kuona, nisikilize basi, nisikilize Jafet.
Wakati wanaozungumza,
Waandishi wa habari mna kipande nanyi kuitengeneza Simba, lakini kuna muda waandishi wa habari nao mnatengeneza kipande kwenda kuiharibu Simba. Wai mnajua uendeshaji wa klabu ya Simba hauhusiani personal na mtu, si ndio? Unahusiana na bodi, mnakwenda kuuliza swali la mtu.
Lakini swali la msingi kwenye bodi ambayo ndio inaiendesha klabu ya Simba Sports, kuna mgawanyiko ambao upo kwa wanachama wao, wanahusika na dhamana ya kuchagua watu wao, na mwenyekiti anayo dhamana ya kuchagua watu wake. Watu wao wanapoungana ndio inatengenezwa hiyo bodi chini ya wajumbe ambao wanakuwa wamechaguliwa na wanachama. Sasa swala ni kwamba wanachokilalamikia ni lile eneo ambalo wao wamelichagua, uwajibikaji wake wanasema kwamba hawaridhishwi nao.
Jafet, Jafet, Jafeti, Jafeti, Simba Sports Club, Simba Sports Club baada ya kufanya uchaguzi haiwezi kuoperate mpaka tuende kukutana Simba Company Limited.
Club.
Sikiliza vizuri. Kwa hiyo tunaposema Simba Sports Club, lazima Simba sasa hivi tunahitaji Simba Company Limited, ndio Simba ambayo inakwenda kuoperate Simba. Kwa hiyo Simba inaendeshwa na mtu, Simba inaendeshwa na mtu,
Inaendeshwa na nani?
Bodi.
Ambayo imekaaje kimuundo hiyo bodi?
Bodi imekaa kimuundo. Simba Sports inapokutana, bodi ya wakurugenzi chini ya mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, makamu mwenyekiti Murtaza Mangungu. Na ili mwenyekiti tumempata makamu mwenyekiti Murtaza Mangungu, tumempata kwa sababu serikali baada ya kuona namna ambavyo tunapokuwa na mwenyekiti wa bodi lazima tuwe na nani, makamu mwenyekiti wa bodi. Katiba tuliyoitengeneza sisi bila kuwekwa msaada na watu ambao waliweka msaada tumpate makamu mwenyekiti. Maana yake nini? Maana yake kwamba mwenyekiti wa Simba Sports alikuwa anatambulika kama mjumbe katika wajumbe wengine katika bodi ya wakurugenzi. Hapa tukisema mtasema fulani anamtetea fulani, sio sawa.
Na hilo liko bayana
Ni katiba tulioitengeneza sisi wana Simba, ambayo katiba hiyo tumeipitisha kwenye mkutano mkuu. Leo Kisugu akisema anasema anamtetea mtu.
Linapokuja swala la bodi ya wakurugenzi, Murtaza Mangungu anatii kile anachoagizwa na mwenyekiti wake.
Yes. Sio Murtaza tu Mangungu. Na labda hiyo tafsiri uliyoitumia nafikiri sijui kama sio sahihi, kwamba bodi, hata mwenyekiti wa bodi afanye yeye maamuzi. Bodi yenyewe inakaa, inapita, wanashauriana. Kuna muda bodi inatoka na kauli
moja.
Siamini. Labda wajumbe wa bodi waje mtuambie kwamba mwenyekiti ndio anakuaga na maamuzi. Kwa hiyo mimi naamini Simba ikifanya vibaya, bodi ya wakurugenzi itakuwa imefanya vibaya.
Kwa hiyo hizi kelele zinatakiwa
Ni mitazamo. No, ni mitazamo ya watu. Wakiamua kuendelea waendelee, lakini mimi naamini kwamba Simba inaendelea kuoperate vizuri. Simba inaendelea kufanya usajili chini ya mwenyekiti wa kamati ya usajili. Kila jambo ambalo mwalimu alopendekeza naamini linakwenda vizuri, linakwenda sawa sawa.
Nimezisikia kauli za watani wako. Nimemsikia Ali Shabani Kamwe, lakini rais wa klabu ya Young Africans naye pia nilimsikia kwenye moja ya mahojiano akisema usajili wanaofanya msimu huu ni bora kuliko misimu iliyotangulia awali, lakini kauli moja ilinishtusha zaidi kwamba kuna yale majina ambayo tayari Simba Sports ilikuwa ni pendekezo na wao wamepita na wao wachezaji. Waraka wa eneo hilo unawakwaza zaidi mashabiki walio wengi kuona Simba ina mlolongo mkubwa kwenye swala la usajili wa wachezaji. Wewe kwako unatazamaje?
Mimi kwanza Jafet, niseme jambo moja sana. Mimi sio mtu sana kuamini kwenye propaganda.
Hizo unaziona ni propaganda?
Mimi nimesema ni mtu ambaye siamini sana kwenye maisha ya propaganda. Na Jafet, ubora wa Simba, ubora wa Simba ndo haya yote yanayotokea. Yawezekana ili mchezaji awe bora lazima umuhusishe na Simba Sports.
Kwa uchunguzi wako.
Na ndio maana ubora wa Simba Sports, ziko baadhi ya timu wao wanaamini ukitaka kuwa mchezaji, kupata mchezaji bora, basi uangalie Simba mchezaji gani wanataka kumsajili. Siamini kama ziko taarifa za Simba zimeshavuja juu ya wachezaji wao ambao wanataka kuwasajili.
Kwa kina,
Kibaya zaidi, baadhi yenu waandishi wa habari mnatumika vibaya.
kwa nini watu?
Nyinyi mnasema Alhamisi mchezaji anatakiwa na Simba. Nyinyi ndio mnaosema hao hao Ijumaa mchezaji kasajiliwa na nani? Na Yanga. Ndio nyinyi. Dhamira na mipango yenu kwenda kutengeneza propaganda ni kugombanisha kati ya uongozi wa Simba na mashabiki wao. Hiyo ndio dhamira zenu.
Lakini mimi nimeuliza alichokizungumza Ally Kamwe na rais wa klabu ya Young Africans.
Lakini mimi niseme tu niombe sana mashabiki wa Simba wawe makini katika kipindi cha usajili. Na niwahakikishie hayupo mchezaji ambaye Simba walikuwa wanamhitaji Yanga wakamsajili, hayupo.
Anazungumza huyu Musa Bala Konde.
Narudia tena, hayupo.
Ni kweli Simba iliweka
Taarifa za Simba zinatoka kwenye vyanzo vya habari vya Simba. Simba ameshazungumza hivyo.
wao wamejuaje kwamba Simba Sports wanahitaji?
Sasa wewe ndio unisaidie, wewe ndio unisaidie.
Kwa sababu amezungumza Ally Kamwe.
Nasema hivi, Jafeti, yuko kiongozi wa Simba aliyotoka Zarani kumsaidia huyo mchezaji?
Amezungumza Ally Kamwe. Naam.
Nasema hivi, nisikilize shekhe.
Alichokizungumza.
Kwa hiyo wewe unaamini alichozungumza Ally Kamwe ni cha ukweli?
Sasa nitajuaje ni cha uongo na wakati jina limesikika upande wa Simba kama tetesi
Aliyezungumza Simba na msajili huyo mchezaji nani?
wao?
Sasa wao wenyewe kama wameamua kusema, wewe hujawahi kumuona mtu anakwenda kunyoa alafu anachukua kioo anajiangalia?
Kwani haya yatokei? Kama iliwezekana kwa Yusuf Kagoma na akazungumza kwamba wote wawili walimfuata kwa ajili ya ofa na akachagua.
Swali nikuulize tena, pazuri umekuja Jafet, umekuja pazuri Jafeti.
Mchezaji anaweza kuambia, nisikilize Kisugu.
No, Jafet umekuja pazuri. Moja katika waandishi ambao waliokwenda katika pale nani Jangwani ni wewe Jafet. Ally Kamwe alikuja na mkataba wa Kagoma, kuja nao
Ilikuwa ni mwanasheria wao alikuja nao
ule mkataba alivyokuja nao alizungumza kwamba Kagoma ni mchezaji wa klabu gani.
Young Africans, Simba Sports.
Mwisho wa siku Kagoma akacheza timu gani? Walikuwa wa kweli, walikuwa waongo? Na ukijibu unachukua ofa hapa leo Jafet, nitakuja huko sawa sawa. Walikuwa wa kweli, walikuwa waongo?
Yaani nijibu mkataba ulikuwa ni wa kweli au ni uongo?
Yanga walikuwa wa kweli kumsajili Kagoma, walikuwa waongo?
Ile ilikuwa ni pre-contact
Nasema hivi, sijakuuliza ilikuwa pre contract, ilikuwa mkataba. Yanga walikuwa wa kweli, walikuwa waongo?
kwamba walidanganya umma.
Kwa hiyo kazi yao kudanganya Jafet.
Unalithibitisha hilo?
Yes.
Unahisi kama wanawadanganya?
Ndio kazi yao kudanganya watu, lakini Simba hakuna mchezaji ambaye aliyevuja kwamba taarifa zake zimetoka kwamba anataka kusajiliwa na timu nyingine. Wachezaji wote niseme tu niwathibitishie na Simba, wachezaji wote Simba wanaohitaji wanasajili.
Swali langu la mwisho, swali langu la mwisho Kisugu. Swali langu la mwisho, umezungumza kuhusiana na propaganda zinazofanyika, unaziona ni propaganda. Unadhani ni kwa nini zifanyike propaganda na ninyi mnafeli wapi kufanya hizo propaganda?
Simba afeli na wala Simba tuamini katika maisha ya propaganda. Simba tunaamini kwenye maisha ya uasilia, hatuamini kwenye maisha ya propaganda. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba wasiwe na hofu, tuamini sana mwenyekiti wa bodi, tuamini sana wajumbe watendaji wa klabu yetu. Mimi naamini kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Mimi nikushukuru sana Mikoi Kisugu.
Sawa Jafet, na mimi naamini washukuru sana kwa kazi kubwa, kazi nzuri, lakini niseme tu kitu kimoja Jafet, tumebakiza muda mchache sana kuelekea kwenye mashindano ya CHAN ambayo mimi naamini kwamba ufunguzi itakuwa ni tarehe 2 mwezi huu ambao mwezi wa 8 nafikiri tarehe 2. Kwa kikubwa ni waombe wa Tanzania sana kukutana katika uwanja Benjamin Mkapa. Mechi yetu ya ufunguzi tunapiga na Burkina Faso. Naamini kwamba katika haya mashindano tutakuwa na mechi 4, kwa maana kwamba tutakuwa na tarehe 2, tutakuwa na tarehe 6, tutakuwa na tarehe 9 nafikiri na tarehe 13. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania Tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya ufunguzi ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Shukrani sana.
Asante sana.